Baada ya tetesi kutoka kwa wakaaji wa Meru kuhusiana na wizi wa jaba, mirungi, miraa, giza ama ukipenda wengine wanaita maini, bidi tufunge safari moja kwa moja na kuja hadi katika kaunti nambari 012 ili kukuletea makala haya kwa kindani. Ungana nami mwanahabari wako mpekuzi Mohamed Mali ili niweze kukujuza kando na kaunti kupata sifa kedekede kutokana na ng'ombe kumuua simba, hasira pamoja na uchanaji wa miraa, kuangazia mwanaume kwa jina Sandraka ambaye alipandwa na hasira kiasi cha haja baada ya jaba yake kuibiwa. Swali ni je, ni nani alimuibia Sandraka jaba yake? Na iliibiwa ama ni vile iliweza kufyatuka na akasahau alipoiweka? Usibonyeze kidude. Mwaka ni 1974, mwezi ukiwa ni wa sita, tarehe 23, mwendo wa saa 1 na dakika 15 na sekunde 7, ambapo Sandraka anaingia duniani, ambaye alizaliwa katika maeneo ya Maua, kujiunga na shule hiyo hiyo ya msingi ya Maua, akiwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia yao. Familia iliweza kuwa na matumaini chungu nzima, vile jua Sandraka atakapomaliza shule ataweza kufanya masomo ya kujiunga na urubani ili kuisaidia familia hiyo. Lakini Sandraka ni nani? Baada ya yeye kumaliza shule weza kujiunga na chuo cha kuchana miraa. Hapo familia yao ilibaki kujiuliza maswali mingi pasi na kupata majibu. Kufikia hivi sasa, nduru za kuaminika zinatuarifu ya kwamba Sandraka anaweza kuchana miraa takriban Hilux 4. Ni je, ungetaka kumwona? Andamana nasi moja kwa moja tukupeleke ujiunge naye Sandraka. Nilifanikiwa kupatana na yule ambaye alikuwa na malalamishi kuhusiana na kuibiwa na jaba. Tunataka kusikia sehemu yake ya hadithi. Jambo kaka.
Mzuri sana bwana. Mimi niko na huzuni sana huku Meru hatukai na amani bwana.
Kwa nini?
Tunafanya kazi zetu, tunamaliza, tunaenda sasa kwa samba, tunatoa miraa, wengine wananunua kwa vioski, lakini sasa tukienda wakati umefika huko kusonga na watu wenzako, unakuta wamekula veve yako. Umenunua njugu, umenunua maji, umenunua sonda, lakini ukienda kuangalia hakuna miraa. Miraa wanachukua yote bwana.
So ni nani aliweza kukuibia miraa yako?
Hapo kwa kuiba kuna mtu nashuku. Juu huyo jamaa ni kama anunuangi miraa, hatujai muona, hatujui ni kazi gani anafanyanga. Huyo jamaa hatujui ni kazi gani anafanyanga. Lakini anakujanga hapo anatusalimia kidogo kidogo, unasikia miraa ya mtu imepotea.
Hii miraa umekula kwa takriban miaka ngapi?
Nimekula miraa tangu nilikuwa sanda 4.
Standard 4.
Sasa nimekula miraa zaidi ya miaka 17.
Kwa huu muda wote wa miaka 17 hakuna siku hata moja ambayo umeibiwa miraa.
Inapoteanga, nikiambia marafiki imepotea, wenye tuko nao wananiambia ni andasi yangu imeshika sana. So hapo ndio naoshukungu huyo, si hapana. Lakini ya leo mimi nilikuwa niko very sober. Unaona? Na huyo jamaa tumesalimiana tu hapo, alafu na jana pia na juzi. Miraa 5,000 5 kila siku sasa ikipotea bwana tunaona. Na kulanga ile alele, unaona? Sasa mimi kilo 3, kilo 4, kilo 5, wakati nimekula sama, nakula hata kilo 6.
Unakula miraa ya elfu
Yeah, 5,000 bwana.
peke yako?
Mrayo mwiro Mohamed Zinibi nakwambia.
Tuseme ni nani ambaye huwa anakuuzia miraa hii?
Kuna rafiki yangu sana hapa, kuna kambezi hapo kwao hapo. Anakuanga anaitwa Muthuri. Anapenda kuvaa t-shirt kama hii yako. Hii nini? Huyo ndio rafiki yangu miaka mingi sana. Pia yeye ni muuzaji na ni mkulimana kama mimi.
So yeye ni venye yake anaenda anauzia watu wanakula. Unajua kuna wale watu wanafanya makazi yao lakini hawezi fika kwa shamba. Sasa unakuta huyo naye anauzianga watu hapo. Huyo ndio tulikuwa tunaongea siku nyingine nikasikia anafikiria kama mimi. Kuna jamaa hapo tunashuku anaitangwa Mike. Sitaki kutaja majina yake yote mbele ya TV aone mpaka kabla polisi wajamaliza upelelezi wao.
Kwa hivyo unamaanisha tukienda kumtafuta yule muuzaji wako tutaweza kumpata na atueleze.
Mtampata hata ombi namba ndio hii mimi nilienda na nikaripoti.
Oh, ulikuwa ushapeleka kesi kwa polisi.
Ndio hii mimi niliripoti.
Ah.
Yes.
Ah. Basi iwapo umekuwa ukifuatilia taarifa hii, umeipata kutoka kwa muhusika ambaye aliweza kuibiwa jaba yake. Ameweza kutupatia upande wake wa stori, na hata ni kwamba amesharipoti kesi, akatupatia OB namba ambayo ni 031.23. Tunaomba tupige safari moja kwa mbili ili tuweze kufika katika muuzaji wa jaba aweze kutueleza kama ni kweli ama ni porojo. Haya ni makala ya Paruwanja ya Jaba, kipindi cha kwanza.
Habari bana.
Nzuri sana.
Eh, ehe.
Mbona leo
Leo si yuko soko so.
naona hujachangamka, ni nini?
Unajua sasa ni vile mambo iko. Hata ukiona si unaona hii kitu ni fresh.
Mambo.
Lakini leo sijaingia. Unajua huku kumekuwa kubaya sana. Ulikuwa unataka aje?
Mbona hujachangamka, unakaa una huzuni?
Unajua ni vile masinda iko. Si hata wewe unaelewa. Wewe ni wa huku.
Ah, tulikuwa tumekuja tu hasa kuhusiana na huu wizi wa jaba ambao unaendelea.
Eh, wewe ni wa Oh, nyinyi ni wanahabari. Oh, sasa huku kumekuwa na sinda bana. Problem imekuwa mingi. Can you imagine watu huku wameibiwa miraa hivi? Watu miraa huku imekuwa ni kama kuna katero wa miraa. Anakuja tu anaiba jaba, unakaa na mtu hivi na nimemuuzia jaba vizuri hapa hivi, anaenda na nini. Unajua sasa mimi nakuwaga large scale. Eh? Unajua kuna ile na sunianga watu na napea mamboys wangu pale kwa base. Wanakuja mimi niko na samba ya miraa. Lakini sasa nakuanga na kambesa ambapo sasa watu wanakujanga wanakula kidogo kidogo hivi. Sasa wagomba hapo kwa mbesa unakaa kaa unatulia tulia hivi kidogo kidogo njaba imeenda. Sasa unazindwa ni nini?
Sasa tuseme wewe kama muuzaji na pia mkulima wa miraa, wakati ambapo wateja wako wanaibiwa, biashara yako inaathirika kivipi?
Mimi kama muuzaji. Ehe. Ni problem kwa sababu sasa unajua hata sasa wakiimba namna hii, unajua sasa watu wanaanza kuogopa hapa, inakuwa problem sana. Sasa unapata sisi kuwa nauza vizuri. Yes.
Na ushaipiga ripoti kwa polisi kuhusiana na habari hizi za uhalifu?
Personally mimi sijawahi ibiwa, so sijawahi enda kupiga ripoti. Lakini sasa kuna wale ambao wanakuanga wameibiwa. Sasa wakiibiwa hao ndio kama kuna mmoja anaitwa Sandraka, ana yeye aliibiwa akaenda akaripoti kwa polisi. Unasikia hata vile mangurumo na thanda zinapiga huku, ni kumaanisha kuna problem. Kuna problem kubwa sana and we need to solve it. Yes.
So kufikia hivi sasa hakuna mtu yoyote ambao umeshuku kwamba ndiye amekuwa akieneza huu wizi wa jaba ili kuharibu labda biashara yako?
Mimi kama mtu unajua kuna mtu tunakaa kaa tu hivi tunaona huyu lazima ikuwe ni yeye. Kwa sababu sasa unaenda unapata ni mtu tu ananga kazi, hakunanga mahali anaenda, hatujui mahali analala. Hata hii wimbo ya Lady Jaydee tulikuwa hii inaitagwa ya haya unaishi wapi? Tulikuwa tunataka kumwimbia siku fulani. Juu hatujui anaishi wapi, lakini unakaa tu kidogo unamuona na jaba. Tena unakaa kidogo mtu anasema jaba yake iliibiwa. Sasa inakuwa ni problem hivyo. Lakini huyo kijana ni hivi utampata tu kwa mtaa. Utampata tu kwa mtaa anatulia tulia tu. Na ananga pesa, ananga nini, ananga hata ukiona vile amevaa ni mtu ako na turasta kidogo kidogo. Yes.
Tuseme sasa nyinyi wote mmekuwa mkishuku kijana huyo kwa vile hafanyi kazi, inamaanisha hana riziki, lakini anakula miraa.
Tunamsuku sana. Hana riziki sasa hatujui miraa yake anatoa wapi. Hiyo ndio problem.
So kijana huyo sana sana anapatikana wapi?
Utampata tu ukienda pale chini hapo center hapo utaona tu kijana anasurura surura.
Labda kwa jina unaweza kumjua ili hata kama ni jina moja kwa ajili ya usalama wake.
Huyu sasa nikuulizie kwa nani? Tupige simu dakika moja tuulize jina yake. Kwa sababu sasa.
Baada ya kujaribu kutafuta taarifa kwa kina Tokana kwa muuzaji na ambaye pia ni mfanyibiashara wa jaba, ibidi kwa vile alitaka usalama wa kijana huyo aweze kuuliza kwa njia ya simu ili tukienda kumtafuta iwe ni rahisi, kwa vile tuna jina hata moja. Kwa haya na mengine mengi, na kuomba usiweze kubanduka, maana ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua.
Wewe habari yako bana? Ule kijana wa Sinaka Kisurura huko na turasa tunozo anaitwa nani? Eh. Michael. Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Picha mnazoziona ni za kamera zetu za kisiri ambayo ziliweza kumwona mshukiwa kwa jina Michael akiweza kupepesa macho huku na huku asijue la kufanya.
Ni jambo kaka.
Si jambo.
Nilikuwa natafuta Mike.
Mike. Unataka aje na yeye?
Kwa nataka tu atusaidie kuhusiana na zile lalama ambazo zimetoka huku kuhusiana na wizi wa jaba.
Oh, Mike ni mimi.
Sasa tuseme Mike, hizi tetesi ambazo tunasikia kwamba kuna watu huku wanaibiwa jaba, unaziona aje?
Watu kuibiwa jaba nimesikia huku hivi, lakini mimi sioni kama ukweli juu sijaibiwa.
Sasa hizo ni porojo tu, ni kama wanakusingizia ama vipi?
Hizo ni kaa porojo. Umesikia wakisema ni mimi?
Nimesikia wakitaja Michael, sasa sijui ni Michael yupi, sijui ni wewe ama ni Michael mgani?
Lakini jaba ikikuja mimi nifanyaje?
Hmm?
Ikikuja ikijileta, mimi hata naonaga saa zingine kama ni kiama ya Mungu.
Mm. Mm.
Mimi naendaga hivyo napita hivyo kwa base, nikitoka hivyo najipata nimejaza jaba nini kwa mfuko. Hata saa hii nimepita tu hapo nikajipata na hii.
Mm. Mhm. Okay, so juu walikuwa bado wanasema hakuna kazi ambayo unafanya, lakini kila siku inaonekana kwamba wewe ndio unatumia jaba sana kuliko watu wote.
Mi nafanyaga kazi. Kazi ya kuchoma. Mi nachomaga sana.
Unachoma nini haswa?
Kama hizi hapa unaona hizi ni mimi nimechoma.
So hii ndio kazi ambayo unajihusisha nayo. Kwa hivyo tuseme watu hao ni kama tu wanakusingizia kwamba wewe ndio umekuwa ukiibia jaba.
Hapo kwa kuiba mi sijaiba kitu ya mtu. Si ndio nakwambia mi napitaga napata jaba ikiwa kwa mfuko. Sasa sijui nini huwa inaendeleaga hapo.
Na umekuwa huku kwa muda gani?
Sasa huyu ni mwaka wangu wa sita.
Na wewe hujaibiwa jaba hata siku moja?
Mi hata sijaibiwa. Mi hata nashangaa huku kuna wezi kweli. Mi sioni kama kuna wezi.
Okay. Asante sana.
Sawa, asante pia.
Haya. Baada ya kupatana na mhusika mkuu kwa jina Michael, weza kukataa katakata ya kwamba hizo zimekuwa porojo na hadithi za afulela ulela. Itabidi turudi upande wa pili ili tuweze kuconfirm kutoka kwa maafisa wa polisi kwamba kama habari hizo ziliweza kupelekwa, kuweza confirm ile OB namba na kujua taarifa hizi ni vipi. Ungana nasi katika sehemu ya pili, ya tatu na ya mwisho kuhusiana na paruanja ya jaba. Mohamed Mali, makala ya Jicho Ndevu.